عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tukiwa tuendelea kama kawaida yetu, tulizungumza katika darsa iliyopita kuhusu kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuhisaba. Leo tuingia katika upande mwingine wa kuyazungumzia mambo ambayo tutakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu. Wakati tunaposema siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakwenda kutuuliza, haya ambayo tutakwenda kuulizwa ni mambo yapi? Haya ambayo Mwenyezi Mungu atamsimamisha kila mmoja ni mambo yapi? Kwa sababu jambo la kusimamishwa na kuulizwa limetajwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, waqifuhum innahum mas'ulun, watu watakwenda kuulizwa. Sasa ni yapi ambayo siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuyauliza? Jambo la kwanza katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu atakwenda kuyauliza siku ya Kiyama ni masala yote yanayohusiana na kuielekeza ibada kwa asiyekuwa Allah, au kwa lugha mzuri zaidi, sampuli zote za shirki Mwenyezi Mungu atakwenda kuziulizia siku hiyo. Sampuli zote, ikiwa ni shirki katika ibada, Mwenyezi Mungu atakwenda kuuliza. Ikiwa ni shirki katika kujikurubisha kwa asiyekuwa Allah, Mwenyezi Mungu atauliza. Ikiwa ni shirki ya kuwakadhibisha na kuwakataa mitume, Mwenyezi Mungu atauliza. Sampuli zote za kumkataa Mwenyezi Mungu ndiyo Mwenyezi Mungu ataziuliza. Hili litakuwa kama jambo la kwanza katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika suratu Shu'ara, waqila lahum aina ma kuntum ta'buduna min dunillah hal yansurunakum au yantasirun. Mwenyezi Mungu atauliza siku hiyo kwa wale ambao walikuwa wakifanya ibada lakini wakizielekeza kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Ibada yafanya wamfanyia nani? Si Allah, ni kitu chingine anachokijua yeye. Hawa waliokuwa ibada wakizielekeza kwa asiyekuwa Allah, waqila lahum, wataambiwa aina ma kuntum ta'budun, viko wapi vile mlivyokuwa mkiviabudu? Mlikuwa mkifanya ushirikina nyinyi, ibada mwafanya, lakini mwafanyia vitu vingine. Viwapi? Min dunillah, mwabudu vitu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Hal yansurunakum, je, leo vitaweza kuwatetea? Au yantasirun, au vijitetee venyewe? Ilikuwa ukiabudu kitu gani? Alikuwa nikiabudu hichi hichi hichi, kiite kije kikutetee leo. Hawatoweza kabisa.
Kwa hiyo katika jumla ya yale ambayo Mwenyezi Mungu atakwenda kuyaulizia, kwanza kutaulizwa sampuli zote za shirki. Mwenyezi Mungu ametuambia sehemu nyingine katika Suratul Qasas, wa yawma yunadihim fayaqulu aina shurakai alladhina kuntum taz'umun. Mwenyezi Mungu anasema siku hiyo watanadiwa, wataitwa, wataulizwa, aina shurakai alladhina kuntum taz'umun, wako wapi wale washirika ambao mulikuwa mkiwashirikisha pamoja na mimi na mkidai hawa ni washirika wangu? Wa wapi? Ilikuwa mkifanya ibada nyinyi, kweli ibada mwamfanyia nani? Hamumfanyii Allah. Basi hebu waiteni wale mliokuwa mkiwafanyia waje leo wawatetee kama wanao uwezo wa kuwatetea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atauliza shirki upande wa ibada, lakini pia atauliza shirki kwa wale waliokuwa wakijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, lakini hawajikurubishi kwake, bali wajikurubisha kwa vitu vingine. Mwenyezi Mungu atuambia, wayajaluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum tallahi latusalunna amma kuntum taftarun. Kuna watu akitaka kujikurubisha kwa Allah hutumia njia isiyofaa kwa kujikurubisha nayo kwa Mwenyezi Mungu, kisha huku yuwadhania kwamba njia hii ninayoifanya mimi yafaa. Yeye atakujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu sawa, njia anayotumia kujikurubishia nayo kwa Mwenyezi Mungu ni njia isiyofaa, kisha yeye yuwadhania kuwa njia hii yafaa na Mwenyezi Mungu itamridhisha. Hawa watu waliokuwa wakijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa njia zisizofaa, na wao pia wataulizwa kuhusu hayo waliokuwa wakiyafanya, kwa sababu walikuwa hawafanyi sawa. Katika jumla ya sampuli za shirki ambazo zitakwenda kuuliziwa, Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, wa yauma yunadihim fayaqulu madha ajabtumul mursalin fa'amiyat alayhimul anba'u yawma'idhin fahum la yatasaalun. Anasema Mwenyezi Mungu, siku hiyo ya Kiyama wataitwa, wataulizwa, madha ajabtumul mursalin, mitume wangu nilowatuma muliwajibu nini? Mimi nilituma mitume waje wawaeleze kuhusu mimi, walipokuja kwenu muliwajibu kitu gani? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauliza sampuli zote ambazo zahusiana na shirki, na kama kuna jambo ambalo ni zito basi ni shirki. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hasamehe akishirikishwa, mengine husamehe kwa anayetaka kumsamehe. Shirki Mwenyezi Mungu haisamehe kabisa. Kwa hiyo tunaposema siku ya Kiyama kuna maswali tutakwenda kuulizwa, tutakwenda kujibu maswali haya. Sampuli ya kwanza kutaulizwa maswali kuhusu jambo zima linaloitwa shirki. Jambo la pili katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu atakwenda kuuliza, atakwenda kuuliza hapa duniani tulikuwa tukifanya kitu gani? Nenda katika Qur'an, Mwenyezi Mungu ametuambia fawarabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Mwenyezi Mungu ameapa Na apa kwa jina la Mola wako, tutawauliza wote hao, wote, viongozi, raia, wafalme, raia wao, wakubwa, wadogo, waume, wake, kila mmoja ataulizwa, malaika, mitume, ajma'in, wataulizwa amma kanu ya'malun, mulikuwa mukifanya kitu gani? Jambo la pili litakalouliziwa duniani, ulikuwa ukifanya nini? Hakutoachwa mtu hapo. Hataulizwa tajiri aachwe maskini, hataulizwa fukara aachwe, kila mmoja ataulizwa, kila mmoja atajibu hapa duniani alikuwa akifanya kitu gani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametusomea katika hadithi mwenye kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la tazulu qadama abdin yawm alqiyama hatta yusala an arba'in. Nyayo mbili, nyayo zetu hizi tunazokanyagia hazitoondoka pale zilipo siku ya Kiyama mpaka mtu amjibu Mwenyezi Mungu maswali haya manne. Mtume akasema jambo la kwanza, an umrihi, mtu amjibu Mwenyezi Mungu kuhusu umri wake, fima afnahu, umri wako uliumaliza katika kipi? Wewe tulikupa umri wewe, wengine walizaliwa maiti, wengine walizaliwa baada ya siku mbili wakafa, masaa matatu. Wewe tulikupa umri kabisa, uliishi ulifanya nini katika umri huo? Swali la kwanza. La pili, wa an ilmihi madha amila bihi, na ataulizwa mtu kuhusu ilmu yake. Haya mambo ya hapa duniani, eh? Kuhusu umri ni duniani, ilmu ni duniani. Elimu tuliyokupa uliitumia vipi? Swali la tatu ataulizwa wa an malihi, mali yake, min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, ataulizwa mali yako uliichuma wapi na uliitumia vipi? Na haya yote ni mambo ya duniani, na ndio tukasema swali la pili katika maswali ambayo Mwenyezi Mungu atauliza ni yale mambo mtu aliyafanya hapa ulimwenguni. Elezea umri wako wewe uliutumiaje? Elezea elimu yako uliitumia vipi? Elezea mali yako uliitumia vipi? Kisha swali la nne, wa an jismihi fima ablahu, ataulizwa mtu kuhusu mwili wake. Mwili wake mtu aliuchokesha katika kitu gani? Kitu gani ndio kilofanya mwili wako ukakosa nguvu? Kitu gani ndio kilofanya mwili wako ukawa ni kama mwili uliokufa? Huo mwili wako uliopewa na nguvu ulizopewa, kuna kitu ambacho chamaliza hizo nguvu. Kila ukizidi kukua, kuna jambo la maliza nguvu zako. Ni jambo lipi hilo ambalo lilikumalizia nguvu zako, lilikumalizia mwili wako? Utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu. Na haya yote kwa ujumla wake, maswali haya manne yote ni mambo ya hapa duniani. Aliyepewa umri, aliyepewa mali, aliyepewa elimu na aliyepewa afya mzuri, kila mmoja atakwenda kumjibu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaposema siku ya Kiyama kuna maswali, sampuli ya kwanza ya maswali ni kuhusu masala ya shirki kwa sampuli zote. Sampuli ya pili ya maswali ni kuhusu mambo ambayo mtu aliyafanya hapa duniani. Inshallah Mwenyezi Mungu atubarikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.